Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwajengea miundombinu rafiki ya kuwawezesha kupiga kura, ikiwa ni pamoja na kuwatengea karatasi maalum za kupigia kura ili nao watimize haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaowataka bila vikwazo vya aina yoyote. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama cha wasioona Tanzania TLB Louis Benedicto amesema amekuwa akisahaulika ikiwa ni pamoja na kutoshirikishwa kwenye suala lolote la uamuzi na kuiomba tume kufanya hivyo ili kuepukana na changamoto walizokumbana nazo wakati wa uandikishwaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Sisi kama chama cha wasioona Tanzania tunaitaka tume iandae mazingira rafiki katika kuwafanya wasioona waweze kupiga kura kote nchini wakiwa huru, kwa sababu mpaka sasa akijaandaliwa kwetu kile kifaa kinaitwa tactile folder ambacho huwa kinakuwa na maandishi maalum ya kumwelekeza asiyeona ili apige kura kwa siri. Mara zote imekuwepo taratibu za asiyeona kupiga kura kwa kusaidiwa. Hii inamnyima haki kwa kuwa inafichua siri ya nani anayempigia, kitu ambacho huweza kumfanya akakosa uhakika wa kupiga kura.
Pia wameiomba serikali kuimarisha ulinzi kwa watu wasioona hasa katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kama ikitokea vurugu na hakuna usalama juu ya wasiona waliohudhuria kampeni ya chama chochote cha kisiasa, itakuwa ni hatari kwetu katika kushiriki matukio haya. Lakini kwa vile hatujashirikishwa na serikali juu ya kuthibitishiwa usalama wetu kwenye mahudhurio ya kampeni, bado mimi kama mwenyekiti sijatoa wito wowote kwa wasioona juu ya ushiriki wa kampeni hizo mpaka serikali ituthibitishie usalama huo.
Aidha, anatoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwawekea wawakilishi wa walemavu wakati wa kupanga mikakati ya uchaguzi ili kuondokana na mkanganyiko uliopo kuhusu haki na fursa za kundi hilo maalumu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.